Mange Kimambi ni moja kati ya wadaku ambao wamebobea, yani wadaku wabobezi, wanapataga stori za ndani sana na wanazipublish. Inawezekana zinasaidia watu au zinaumiza watu, lakini mwisho wa siku anafikisha habari anayoiamini kwamba iko sawa. Sasa kamvaa bwana Vicky Kamata. Vicky Kamata kama umemsahau kidogo, ni alikuwa ni mwanamuziki, aliwahi kutamba na wimbo ambao ulikuwa unaitwa Wanawake na Maendeleo, ile wanawake na maendeleo, tufanye kazi tusonge mbele. Nadhani tunakumbuka wote kwa pamoja. Vicky Kamata siku kadhaa alifiwa na mumewe. Baada ya kufiwa na mumewe, siku zilivyopita akawa ameposti video anacheza ule wimbo wa single. Kwa hiyo ikamchafua sana Mange Kimambi, akawa amemwataki kwenye mtandao. Lakini licha ya hayo mambo ambayo yalitokea, licha ya kumwataki na nini na vitu kama hivyo, kuna mambo mengi yalizungumzika, lakini pia waligusia urisi wa mwanaume wake, umeona, ambapo mwanaume wake alikuwa na watoto wengine nje na yeye. Sasa Vicky Kamata ni kwamba alikuwa ameshikilia zile mali za mwanaume wake. Tunafahamu mambo ya ulisi ni makubwa, nisiyaingie sana, lakini kilichotokea ni kwamba Mange aliposti akielezea swala la watoto wake na Vicky. Kuna swala la watoto wa mwanaume wa Vicky Kamata, yani mumewe na Vicky Kamata, kwamba wanaraumu pesa za baba, mali za baba na vitu kama hivyo. Lakini baada ya Mange Kimambi kuposti, Vicky Kamata pia akaposti akasema haki haitafutwi kwenye mitandao, kama unataka haki nenda mahakamani. Sasa Mange kaibuka na jipya kwamba ulisema watoto waende mahakamani, wameenda mahakamani, mahakama imefanya kazi. Hatuelewi. Mange huwaga anasema kwamba Tanzania hamna haki, lakini leo bwana akasema kwamba Vicky Kamata alienda mahakamani na watoto wa mume wake ambao ni watoto wake pia. Sasa watoto wake wameshinda na wanagawiwa mali, na mtoto mkubwa wa mume wa Vicky Kamata ndo kapewa ushikiliaji wa mirathi na vitu kama hivyo. Sasa kubwa zaidi ni kwamba Mange siku kadhaa alimwattack Zamaradi Mtetema kwamba amemdhulumu editor wa vipindi vyake vya Single Mama na The Glam ya Paula na mama yake Kajala. Sasa baada ya pale ni kwamba alimpelekesha kwa muda mrefu sana mitandaoni Zamaradi Mtetema. Sasa baada ya Mange kumwataki Vicky Kamata, Zamaradi ameamua kuungana na Vicky Kamata kumtingisha kidogo Mange Kimambi. Kwa hiyo ni vita ambayo inaenda kuwa tamu. Vicky kaungana na Zamaradi kwenye kumwataki Mange, lakini Mange pia anaendelea kujibizana na Vicky na Zamaradi kijumla. Zamaradi anasema hajajutia, hajawahi kujutia kumjua Vicky Kamata, ni mshikaji wake wa karibu. Kwa hiyo ile posti walimwengu wameichukulia haraka haraka kwamba ni kwa sababu Mange Kimambi amemwataki Vicky Kamata na Zamaradi ni muhanga wa Mange Kimambi, ameamua aungane na Vicky. So usisahau kusubscribe. Hii ni EMP Digital. Like, share, comment ili habari ziwafikie watu wengi zaidi.